Na mratibu, siku yenyewe ndo imefika, pengine mpaka sasa kuelekea mchezo wa usiku, hali ikoje? Ratiba inasemaje?
Kikubwa tumshukuru Mungu kwamba tumeamka salama na maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wa leo yako sawa. Yako sawa kwa maana wachezaji wote ambao tumekuja nao mpaka saa hizi wako salama, wameamka salama na wako kwenye kikao kifupi cha kupata maelekezo ya mwalimu kuelekea mchezo wa jioni ya leo. Hicho ndio kikubwa kabisa tunachoweza kusema. Kwa hiyo maandalizi yote ya kawaida yale kuelekea katika mchezo huo yako sawa. Tunachosubiri sasa ni muda tu ufike ili tuende tukatimize kile ambacho kimetuleta hapa.
Tunajua kwamba mchezo wenyewe kwa hapa ni saa 2, kwa kule nyumbani itakuwa saa 4. Pengine kwa ratiba mtu ajue timu inatoka saa ngapi hapa na taratibu zote mpaka kuelekea kwenye mchezo.
Kama ulivyoanza kuzungumza kwamba kweli mchezo hapo utakuwa saa 2, lakini kawaida ya michezo siku hizi na kitu kinaitwa countdown. Countdown inaanzia unapotoka hotelini mpaka kufika uwanjani. Kwa hiyo kuna ratiba ambayo CAF wameitoa muda ambao wa kutoka hotelini mpaka kufika uwanjani. Kwa hiyo tunategemea kutoka hotelini saa 12 na dakika 10. Tunatakiwa tunatoka hotelini tukiwa na escort, na ni muda ambao uko covered na CAF, hautakiwi kufanyiwa mabadiliko aina yoyote. Hii inapelekea timu zinapofika, kwa sababu unajua kuna kuwa na arrival ambayo iko live kwenye TV, lakini kutakuwa na flash interview zile za dakika 1 dakika 2 na walimu. Kwa hiyo ili kuepusha kuingiliana kati ya mwalimu na mwalimu au wachezaji na wachezaji wakati wa flash interview, kusiwasumbue waandishi wakaenda huko wakatamani huko, ni vyema kuzingatia countdown, muda kutoka hotelini na muda wa kuwasili uwanjani. Kwa hiyo tunategemea kuondoka hotelini saa 12 na dakika 10 ili tufike uwanjani kwa muda ambao tumepangiwa na tuweze kufanya hizo flash interview, lakini tayari kwa maandalizi ya mchezo wetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kikosi kimepumzika baada ya kupata chakula cha mchana huu, na baada ya hapo sasa tutapata chakula cha jioni kwa maana snacks, kile chakula chepesi kabla kutoka hapa kuelekea uwanjani kwa ajili ya maandalizi kama nilivyokuwa nimezungumza.
Sawa, tunajua Simba iko ugenini, tupo ugenini wa Tanzania, lakini vipi kuhusiana, mmepata labda wageni wowote? Tunajua kwamba ubalozi wa Tanzania kwa upande wa Ufaransa umekuwa ukiratibu masuala mbalimbali. Kuna Watanzania wowote wale ambao wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuja kuisupport Simba hii leo?
Kimsingi tuna mara zote tunapokuja Morocco tunapata ugumu wa kuwapata Watanzania wengi, kwa inaelekea ni nchi ambayo ina Watanzania wachache sana ambao wanaishi hapa. Kwa kimsingi tumpata confirmation kutoka kwa naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Mwinjuma kwamba kuna Watanzania wasiopungua 30 wamejiorganize wanatokea Casablanca watakuja hapa. Kwa hiyo ndio wao peke yake ambao tunawategemea kwamba watakuja kujiunga na sisi kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo muda utakapofika watajumuika na sisi, baada ya hapo tutaelekea nao uwanjani kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho kimetuleta. Zaidi ya hapo hatujapata mawasiliano wengine wote wa Tanzania, na kama wanavyosema Mwambata balozi yuko hapa amejitahidi kufanya mawasiliano kadhaa kadhaa, lakini tofauti na hao ambao tumepata confirmation kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, hakuna wengine wote ambao tunawategemea. Kama watakuwepo basi ni wala kushtukiza, na tutashukuru kwa sababu wanakuja kwa ajili ya kupata support.
Kwa wale ambao wanatufuatilia saizi wa Tanzania wapo kule Dar es Salaam, pengine na maeneo tofauti tofauti, unaweza ukaeleza kitu gani hasa kuelekea kwenye mchezo wa leo ambao kwa sura fulani inaonyesha kwamba ni muhimu zaidi kupata alama tatu na kupoteza ni jambo ambalo watu wengi wapende kulisikia kwa Watanzania?
Kimsingi tuwashukuru kwanza kwa moyo na support ambayo wanatupa, hasa wapenzi wa wanachama na washabiki wa Simba, lakini kwa Watanzania wote wapenda mchezo. Tuwaambie tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Simba, lakini tunaliwakilisha taifa. Mchezo hautakuwa rahisi, tunaenda kucheza na timu kati ya timu bora barani Afrika, kwa sababu kama unavyofahamu ni katika timu ambazo ziko top juu, kama sio nafasi ya pili nafikiri nafasi ya tatu, Wydad Casablanca. Lakini pia tukumbuke kwamba ni mabingwa waliopita tu, ni mwaka jana tu wameporwa kombe pamoja na Al Ahly. Kwa hiyo bado wako kwenye kilele cha ubora. Sawa, wamefika nusu finali ya kombe la African Cup kama unafahamu, waliweza kutolewa na timu ngumu. Sawa. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo ni bora, bado wana ubora ule, lakini pia wana matokeo mabaya michezo yao miwili kwenye Champions League Yote wampoteza. Kwa hiyo ili watu warudishe matumaini ya ukubwa wao na ubora wao, watataka kuamkia leo. Lakini kama unavyofahamu pia sisi ni timu kubwa na ni timu bora pia. Na michezo yetu miwili pia hatujafaa vizuri. Tumedraw nyumbani, tumeenda kudraw na Ghana. Kwa hiyo ni mechi ambayo na sisi tunahitaji kutupa matumaini kuelekea kwenye yale malengo yetu, kwa sababu kama unafahamu malengo yetu sisi msimu huu ni kufika nusu finali. Hatuwezi kufika nusu finali bila kuokota alama tatu kila mchezo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, tunawaheshimu Wydad, lakini sisi tuko hapa kuja kutafuta matokeo. Kwa hiyo tuwaombe tu Watanzania, kila mmoja kwa imani yake atuombee dua. Vijana wako tayari, na sisi ambao ni support staff tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport hao, kuhakikisha wanakwenda kufanya kile ambacho wanatarajiwa kukifanya ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake akituombea dua, inshallah na kwa uwezo wa Mungu tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Basi tumalize, tunajua mchezo ukianza saa 2 inaweza kuwa ni mapema zaidi, ikawa umemalizika. Kwa utaratibu, wakati mwingine klabu inaweza kamaliza tu, baada ya hapo ikaenda zake airport ikaondoka. Baada ya mchezo kukamilika, na kikosi chenyewe kitaondoka lini?
Kimsingi baada ya mchezo kumalizika, kikosi kitarudi hotelini kupata mapumziko. Safari itaanza kesho asubuhi. Safari itaanza kesho asubuhi kama unafahamu kwamba tunatoka hapa, connection yetu sisi ni Casablanca. Kwa hiyo tutatoka hapa mpaka Casablanca. Casablanca pale tutaondoka saa 8 mchana kwa saa za hapa, kwa kule nyumbani itakuwa saa 10. Kwa hiyo tutaondoka saa 8 mchana kwa saa za hapa kupitia Qatar, Qatar then Dar es Salaam. Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia heri, Jumatatu saa 5 na dakika 15 asubuhi tutakuwa tunatua katika jiji la Mama Samia.
Asante sana.
Asante.